Kilwa Finest Ghalib Mzinga.
Yeah.
Wananchi Young Africans hivi sasa wanaelekea katika mechi ya hatua ya pili, kwa maana second leg ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameshapoteza mechi ya kwanza wakatimua kocha. Hivi sasa Patrick Mabedi ndiye kama mlezi akisubiri kocha mpya. Ni kama pressure inakuwa ipo upande wake hivi sasa kwenda kukomboa lile bao na kupata bao ambalo litawapeleka katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ukimtazama Patrick Mabedi na hii pressure ambayo ipo juu yake, unaiona Young Africans ikienda kufanya kile ambacho watu wanatarajia.
Na hapo hapo ni pia ni kocha ambaye anatokea Malawi.
Malawi huko huko,
Kwa hiyo kuna pressure ya pili ambayo inaongezeka.
kwamba watu wanamfahamu, anaifahamu vizuri Silva.
Okay, kwa hiyo swali la msingi hapa ni kama kuna pressure au vipi, si ndio?
Swala la msingi ni unavyomuona Patrick Mabedi, profile yake, uwezo wake na hii pressure, ana uwezo wa kwenda kuihandle, yani anaweza kupigana nayo.
Eh, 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 yeah. Okay, mimi kitu ambacho naamini Patrick Mabedi hakuja kwa bahati mbaya ndani ya Young Africans. Na nasema hivyo kwa sababu Young Africans ilikuwa inaonekana tayari kama hawana imani na Romain Folz. Hiyo ilishaanza kuonekana. Kuanzia kwa mashabiki wenyewe pia imani yao ilikuwa ndogo, ndio maana hata ile mechi dhidi ya Mbeya City walitoa mapanga kabisa. Wakaimba kwamba hawana imani naye, lakini Young Africans ilifanya jitihada za kutaka kumchukua Rakotondrabe ikashindikana, akawa amerudi kwao Madagascar. Kuna baadhi ya vyanzo vinaeleza kwamba alifika mpaka Tanzania, lakini ikawa amerudi Madagascar. Upande mwingine ni kumchukua Patrick Mabedi, ilikuwa wenyewe Young Africans walishaona kwamba huyu Romain Folz maisha yake ni mafupi hapa, sawa. Kwa hiyo wanaanza kujiandaa na maisha nje ya yeye, na kama waliamua kumpa imani kwamba hebu tumwamini kwa sababu ametulia hapa pre-season, wamekaa hii short break, tunarudi upya, hebu tumwangalie, kuna kitu kitakuwa kimebadilika. Kwa hiyo alivyorudi karudi na kichapo. Kwa hiyo akaona hapana, isiwe tabu hapa panatosha, wamemtoa. So Patrick Mabedi Young Africans wamekwenda kumchukua, ni kocha ambaye ni qualified kwa maana ya certificates, ana uwezo wa kusimama pale na kucoach katika michuano hiyo mikubwa ya CAF. Lakini kama haitoshi, wasiwasi wa CV wa Patrick Mabedi nadhani ni wa kutoa. Mabedi Patrick ana daraja la kuwa hata head coach wa Young Africans. Kwa sababu Patrick Mabedi ni kocha mkubwa ukilinganisha na Romain Folz, mkubwa kwenye vitu vingi sana.
Eh?
Yes, experience ya kufundisha, Patrick Mabedi kaanza kufundisha muda mrefu. Lakini tukija kwenye eneo la umri, Patrick Mabedi ni mkubwa kuliko yeye. Kwenye kucheza, Patrick Mabedi kacheza kwenye daraja la juu kabisa, alikuwa captain yule, captain wa The Flames, ameenda kuwa captain wa Kaizer Chiefs, klabu kubwa sana Afrika Kusini, si ndio? Kwa hiyo Mabedi amefundisha Kaizer Chiefs kama interim coach, kuna muda kama assistant coach kafanya kazi hivyo. Kaizer Chiefs ni klabu kubwa sana. Baadaye akarudi nyumbani kwenye kikosi cha Flames, amefundisha Flames kwa muda mpaka baadaye anakuja anaondoka, lakini qualification zake, hiyo experience ambayo amepata katika mataifa mawili akifundisha, ni kocha ambaye ana hadhi ya kuwa kocha mkuu ndani ya Young Africans. Yaani inamaanisha hata kama ingetokea hayupo sasa hivi kwenye kikosi, Romain Folz katimuliwa, bado Mabedi angeweza kusajiliwa kuwa ndo mbadala wa Romain Folz, yani kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Hilo daraja analo. So Yanga wenyewe nimeona wametoa taarifa ya kwamba wanatafuta kocha mkuu. Kwa sasa timu iko chini ya Patrick Mabedi. But trust me or not, kama Patrick Mabedi atapita nayo vizuri timu ikaperform vizuri, ni kocha mwenye hadhi ya kuwa head coach, huenda akaachiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo mechi dhidi ya Silver Strikers ni mechi ambayo sio mechi ya Patrick sana, sio mechi ya kocha sana, ni mechi ya watu wote, yani watu wote, kuanzia kocha kwenda kwenye benchi lote la ufundi kwenda katika viongozi wa klabu, kwa sababu ni mechi ya moral.
Benchi.
Patrick Mabedi muda huu ni mfupi, wastani wa hizi siku ambazo yuko nazo, useme ndo ainject mbinu zake, timu ianze kucheza kwenye falsafa yake, inawezekana ikawa kitu sio rahisi. Lakini morale ya wachezaji, ni mechi ambayo Young Africans wachezaji wake wanatakiwa tu kujitoa uwanjani. Wakijitoa tu uwanjani wanampiga ile Silver Strikers. Silver Strikers ni timu nzuri, lakini kwa daraja la Young Africans sio kweli, yani bado wako mbali. Kwa hiyo namna gani ambavyo Yanga wata React mbele ya Silver hapo, ndo itakuwa njia yao ya kufuzu.
Mi nikikumbuka mfano ni baada ya Simba Sports Club kuachana na Fadlu Davids, timu ikawa kwa muda chini ya Suleiman Matola, mechi ambayo ilicheza dhidi ya Fountain Gate ile, kuna vitu kidogo tuliona vimebadilika, wachezaji baadhi ambao walikuwa hawapati nafasi wakipata nafasi na wakionyesha uwezo wao.
Yeah.
Umeangalia Yanga ya Romain Folz ilivyokuwa ikicheza, wachezaji walikuwa wakiwatumia mara kwa mara, na ukienda kuangalia hivi sasa hii ambayo itakuwepo chini ya Patrick Mabedi kwa muda, unadhani kuna vitu vinaweza vikabadilika ambavyo pengine Romain Folz alikuwa havitumii na unaona kabisa alikuwa havitumii, lakini vinaweza vikampa impact?
Okay, automatic kwenye philosophy, I mean kwenye psychology ya football, asilimia kubwa kocha anapotoka kocha mmoja, akija kocha mwingine, tarajia kuona mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji kwa wachezaji. Moja ya sababu ni pamoja na kocha yule sasa ameondoka, anakuja kocha mwingine ambaye hatujui nani kipenzi chake, nani atamtumia katika nafasi gani. Kwa hiyo kila mchezaji anataka kumprovia na huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi kwamba nahitaji nafasi, nastahili kuendelea kuwepo ndani ya kikosi. Kwa hiyo wachezaji huwaga wanajitoa sana, yaani asilimia kubwa inakuwaga hivyo. Wachezaji wanaonesha zaidi wakiamini huyu na hebu ni prove kwa huyu kocha ili niweze kupata nafasi. Kwa hiyo psychologically timu inabadilika. Kwa hiyo hata hii, na ndio maana nilisema hata mechi hii inayokuja tarajia kuiona Young Africans tofauti. Tarajia kuona Young Africans pengine itakuwa bora mpaka wenyewe ukashangaa. Umeona? Ikarudisha makali yake kwa sababu wachezaji, kila mchezaji anajitoa. Chemistry utaiona, pressure utaiona hapo, goli linatafutwa, hata mtu akila mkono inawezekana ikawa sio story, yani usije ukashangaa. Na usiseme Patrick Mabedi anafaa, ukaanza tuna tano. Wachezaji wakati huo wanakuwa kwenye saikolojia kubwa. Of course kocha ana nafasi yake, lakini wachezaji at that time wanakuwa tofauti kabisa kwa sababu anataka kuprove kwa huyu kocha mpya. So ni vitu vya kawaida sana kutokea. Ndio maana hata ile wakati wa Matola akaishika Simba alifanya baadhi ya switch ya maeneo, kwa mfano kama Mzamiru Yassin ambaye alikuwa hapati nafasi kwa chini ya Fadlu, lakini kocha Matola ameingia tukamweka. Mzamiru alirun sana ile siku, kilomita nyingi sana amekata, lakini unaona kuna fitness inakosekana, ila alicheza vizuri. Maana yake alikuwa anajitoa kwa sababu aliona okay, ndo kanipa nafasi, usubiri nimthibitishie kwamba anastahili kuwepo kikosini. Kwa hiyo hata hiyo mechi dhidi ya Silver Strikers ni mechi ya wachezaji kujitoa zaidi kuliko mbinu za mwalimu.
Umezungumza pia kwenye eneo la kwamba ni mechi ya kila mmoja, viongozi, benchi la ufundi, lakini pia kwenye engo ya hamasa kwa maana ya mashabiki, tumeona mpaka Young Africans wamefikia hatua ya kuingiza ama ya kuondoa viingilio kwenye upande wa hamasa, kwa mashabiki wataingia bure. Hii nayo inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ya, ina hasara na faida zake. Tukianza na hasara, hasara ukishafungua hiyo inakuwa yoyote anaenda uwanjani. Sawa, mtu awe wa Yanga asiwe wa Yanga, mwingine hata sio mtu wa mpira, yes, anataka tu akaangalie, anaingia mule uwanjani.
Kikubwa kuwahi.
Kwa hiyo unakuta randomly zile cherishing, yani wachezaji wenyewe nini, mashabiki wenyewe wanakuwa hata muonekano wa uwanjani unakuwa tofauti sana, yani hata jezi zile tumezoea Yanga wakicheza wenyewe kijani njano, unakuta majezi tofauti, mekundu, meupe, blue, unajua ile. Na kumbuka hiyo mechi nilifanya mechi ya finali ya CAF Confederation, ilikuwa Young Africans na USM Alger, walichezea hapa Taifa. Ile mechi inachezwa ilikuwa ni bure, full house imejaa, mirangi mule ndani ni mingi. Yanga alipasuka ile mechi. Hao watu wenyewe wameingia mule ndani hata washangilii. Wameingia wametulia tu wanaangalia. Si bure. Watu wamekuja kuangalia mechi na vile wamefungwa goli, watu wako kimya tu wanaangalia ile mechi. Kwa hiyo hiyo ndo hasara yake, lakini faida yake mtajaza mashabiki wengi. Ila kama wangeka utaratibu, natamani hiyo ubure wangefanya hivi bure, lakini njoo na nguo ya kijani au njano. Umeelewa? Yaani kiingilio chako ni nguo ya kijani, sio jezi, nguo ya kijani au njano yoyote. Umeona? Ukisema kiingilio jezi sasa maana ushafanya kiingilio kilo 30 hapo, si ndio?
Watu wanakuja kupiga kampeni hapo.
Ehe, hapo weka kiingilio, njoo na nguo ya kijani au ya njano. Uwanja upendeze. Uwanja ukishapendeza, wale silver wenyewe wakiingia pale unaona da, ise umati wa Muhammad. Kuna watu wengi wamekaa kule juu, manguo ya njano, Manguo ya kijani yanatia hiyo hamasa kwamba wale wengine wale silver wangeona du aisee chaka tuliloingia kambi ya masoja. Kwa hiyo kuna vitu vingekosekana, lakini otherwise kufanya hivyo na waheshimu wao, lakini kila mtu ana mitazamo yake. Yes, kuna mtu mwingine angekuja na mtazamo tofauti. Yeah.
Na ni wazee ndo aliomba hivyo, kwa maana ni wanachama ndo wameomba.
Basi wangeomba na jezi za njano za nani? Sawa. Sawa, Uchizi Vunga.
Kweli mchizi Vunga anakuja tu.
Na Ali amemzungumzia kwamba tuna dakika 90 za Uchizi Vunga. Kama pia ameona kuna kitu kwa Uchizi.
Uchizi si balaa kabisa. Uchizi balaa kabisa. Uchizi ndugu yake huyu hapa sasa. Watu hawajui tu wana udugu huyu hapa na.
Hivi yule position gani yule?
Ina namba 10.
Maana kwa anazunguka ile anakimbia maeneo mengi kweli.
Anacheza namba 10 lakini ana drop down pia anakuja kusupport mashambulizi anachukua. Yule mwanamume lile goli lilofungwa. Kafanya runs, katoka mbele kwenye position yake. Kakimbia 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 kaja kupokea mpira hapa katikati. Alipopokea tu akatan, akarudi nyuma. Afu akaanza kukimbia nao kwa speed, anatafuta zone 14. Kwa speed wale anakuja kumbana, wapi? Kuja kumbana kuna time kama alikuwa anataka kumfanyia makosa nani foul hivi.
Pale.
Hata kama atakuanguka hivi, lakini akasema asianguke, kuna mtu kapita kwenye space pale akamwekea ile pale. Yule mwanaume akachukua na yeye kapita mwingine kwa isa lile goli. Ndio maana Yanga wamemtimua Romain Folz. Lile goli lile. Goli na unajua goli linauma lile.
Kubwa.
Goli linauma. Alichokifanya yule kaenda kuchukua mpira kwenye midfield. Ka break lines, ka drive kaondoka nao. Alafu akamwekea mtu ili amalizie. Yule mtu naye alikuwa na access ya kumalizia, lakini akasema simalizii, naye akamwekea mwingine. Mwingine akawa amefunga. Ndio maana akachukua muda hata nusu saa sijui kama ilifika, Yanga Afrika akasema usitutanie wewe.
Taarifa kwa umma.
Hata kama wanafungwa lakini hawafungwi hivi. Kwa hiyo akasema tu taarifa kwa umma itoke, Romain Folz akamtimua.
Bwana, asante sana.
Asanteni.